Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anatimiza miaka mitatu ya uongozi wake. Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kimepata mafanikio makubwa ya kiutendaji. Kikosi hichi ni miongoni mwa idara maalum tano za SMZ zinazosimamiwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ, kilichoundwa kwa sheria namba 7 ya mwaka 1999. Majukumu makubwa ya kikosi hichi ni kuokoa maisha ya watu na mali zao pamoja na kutoa huduma za kibinadamu. Kamishna wa kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar Rashid Mzee Abdallah anaelezea mafanikio mbalimbali ya kiutendaji katika miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kwanza kinampongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka mitatu ya uongozi wake ambao umetuletea mafanikio makubwa kiutendaji na kimaendeleo katika kikosi chetu. Miongoni mwa mafanikio haya ni kama ifuatavyo. Kama itakumbukwa, tulipokabidhiwa madaraka haya Aprili 21, tulikabidhiwa majukumu, na jukumu kubwa lilikuwa ni nidhamu, ambalo Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alituagiza tulitekeleze. Alitupa jukumu la kuimarisha nidhamu katika vikosi vyetu, na mpaka sasa tumeweza kusimamia hilo kwa kuwajibisha wale wote waliokuwa hawana nidhamu ndani na nje ya kikosi.
Kwa kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa awamu wa 8 unaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, kikosi hichi kimenufaika kwa upatikanaji wa vitendea kazi pamoja na ongezeko la vituo vya kuzimia moto kwa lengo la kuwahudumia wananchi wa Unguja na Pemba.
Ununuzi wa magari mawili mapya ya kuzimia moto yenye thamani ya bilioni 1.8 yamenunuliwa na tayari sasa yako katika kazi zetu. Moja tumeliacha hapa Unguja, moja limepelekwa Pemba. Pia serikali hii ina matarajio ya kupata mkopo wa bei nafuu kwa ajili ya ununuzi wa magari na vifaa vya kuzimia moto kutoka serikali ya Austria wenye thamani karibuni euro milioni 8, ambayo yote hayo yakipatikana ni mafanikio katika awamu hii ya Rais Mwinyi.
Aidha, miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, kikosi hichi kwa mara ya kwanza kikakabidhiwa ujenzi wa madarasa 110 yaliyojengwa katika mkoa wa Kusini Unguja. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikashawishika na ujenzi huo uliojengwa kwa viwango na kwa muda uliopangwa. Kikosi hichi kikakabidhiwa ujenzi mwingine wa vituo vya wajasiriamali Mtule wilaya ya Kusini na Hanyegwa Mchana wilaya ya Kati Unguja, ambapo ujenzi huo tayari umekamilika na kuzinduliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Namshukuru kwa dhati wakandarasi, jeshi letu la zimamoto, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Ninapotoa kazi kwa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, kazi zenyewe zikafanyika kwa ufanisi kama huu, na kila sababu ya kupewa kazi nyingine, na nitafanya hivyo. Ninataka kuona vikosi vyetu vinajenga uwezo katika kazi hizi za ujenzi, ili hatimaye kazi nyingi muweze kupewa nyinyi, mtufanyie kazi kwa haraka bila ya kusita sita. Unajua ile sheria ya manunuzi inatuchelewesha mno, na mimi sipendi kucheleweshwa katika miradi ya maendeleo. Kwa hivyo hakikisheni mnafanya kazi hizi kwa ufanisi kama huu, tutaendeleeni kukupeni kazi ili muweze kutusaidia katika miradi mbalimbali ya maendeleo.
Pia tuna mafanikio kutokana na miradi ambayo tumepewa kama wajenzi, miradi ya kimkakati ya serikali. Katika miradi hiyo, ile faida inayopatikana, basi kama kikosi tumeweza kufanya mambo tofauti tofauti. Ujenzi wa depoti ya mafuta Mwanakwerekwe, kuhifadhia mafuta yetu ya kikosi, kumalizia hospitali yetu, yaani kituo cha afya kilichopo Kitogani, ukarabati wa vituo vya zimamoto Mahonda, Marumbi na Kigunda, ununuzi wa vifaa vya tehama kwa ajili ya kwenda na kasi ya Dr. Mwinyi, kuwa na mifumo mbalimbali ya kiutendaji, ujenzi wa ukuta mkuu wa makao makuu ya zimamoto na uokozi kama mnavyoona mkipita hapo nje, kutoa misaada ya kijamii, kusaidia ujenzi wa msikiti huko Kianga, kusaidia chakula cha wanafunzi waliopo kambi kwa ajili ya kujiandaa na mitihani ya taifa katika shule iliyoko Chuini. Yote hayo pia ni mafanikio ambayo tumepata baada ya kupewa hiyo miradi.
Lakini kuimarisha makazi na chakula kwa askari na maafisa wake. Kuna kituo cha Wete kimejengwa katika awamu hii. Kuna ujenzi wa mahanga na mesi kwa ajili ya maafisa na askari katika kituo cha Mahonda, kujenga ofisi yenye ghorofa moja ya kanda kaskazini Mahonda, kujenga mahanga na nyumba za maafisa na askari Finya Pemba, kwa sababu mara nyingi tunapopeleka askari wetu Pemba wanakuwa wana shida pa kufikia. Kwa hiyo yote hayo ni maendeleo ambayo yamepatikana kwa kipindi hichi. Kuna ukamilishaji wa kituo cha kisasa kilichopo Kijichame Pemba, tuliweza kukamilisha katika awamu hii. Kuwekewa utaratibu mzuri wa chakula kwa askari wanaolala kazini. Kama mnavyojua tunakuwa na askari ambao wanalala shifti, kwa hiyo chakula chao kimeboreshwa ili wawe na ari na afya njema katika wanapokuwa katika majukumu yao. Kupandisha mishahara kwa maafisa na askari wote, hii imepandishwa katika awamu hii. Kikosi hakikuwa nyuma kuhakikisha kinatekeleza majukumu lake la msingi, uokozi na kuzima moto, kwa kutoa huduma hiyo kwa wananchi pale yanapotokea matukio mbalimbali kwa wananchi, ambapo kwa miaka hii mitatu ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi kikosi kiliweza kupokea taarifa na kutoa huduma kwa ajali kuu za moto ni 82, ajali za wastani ni 446, matukio ya uokozi ya kuzama ni 37. Yote hayo tulifanikiwa kwa asilimia kubwa kuyadhibiti na kuokoa watu waliozama. Pia kuna kupandishwa daraja uwanja wa ndege Pemba kwa kuimarisha huduma ya zimamoto kwenye kituo hicho kwa kuongezea gari moja jipya la kisasa kwa ajili ya matumizi ya viwanja vya ndege.
Ama kwa hakika miaka mitatu ya Dr. Mwinyi imeleta mafanikio makubwa ya kiutendaji baada ya kikosi cha zimamoto na uokozi kushirikiana na mamlaka ya maji ZAWA kujenga visima vya maji fire hydrant kwa lengo la kutoa huduma bora kwa wananchi.
Eneo kama Fumba, Bweleo na Nyamanzi tayari zimeshawekwa hizo fire hydrants, lakini nitoe wito kwa wananchi kuzilinda na kuzitunza, kwani wataona faida yake pale ambapo janga la moto likitokea, kwamba wazima moto hawatahangaika tena kuenda kutafuta maji masafa marefu wakati hizo fire hydrants zipo karibu nao.
Mafanikio mengine ni uendeshaji wa mafunzo ya uongozi ngazi ya afisa, uongozi wa kati na uongozi mdogo yanayoendeshwa katika chuo cha zimamoto kiliopo Kitogani, wilaya Kusini Unguja.
Rasmi ndiyo ishara ya kichwa kuelekea.
Lakini kipekee ni washukuru wakuu wa idara maalum wote watano. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri, sijajuta kuwateua katika nafasi hizo.
Kikosi kwa kuendeleza jitihada za kinga juu ya ajali hakikusita kutoa elimu ya juu ya kinga za moto na jinsi ya kukabiliana na moto kwa hatua ya awali kwa taasisi ya serikali na binafsi, ambapo jumla ya taasisi za serikali 33, mashule 22, wizara 11 na taasisi za binafsi 87, ikiwemo vikosi, vituo vya daladala, mabenki, hoteli, vikundi vya wajasiriamali, Kampuni za watu binafsi na watu mmoja mmoja, tumeweza kuwapatia elimu hizo za kupambana na moto. Nichukue fursa hii pia kumshukuru Rais Mwinyi kwa kutuamini na kukabidhi madaraka haya, na tunaahidi kwamba kama alivyotuambia juzi katika mkutano wake, hajuti, hakujutia kutuchagua sisi, basi nasi tunaahidi kwamba tutamfanya asijutie. Tutaendelea kuchapa kazi na tunamtakia afya njema.
Sambamba na hayo, Baraza la Manispaa Magharibi A likakabidhi ujenzi mwingine wa soko la wajasiriamali kwa kikosi hichi, na kwa sasa kinaendelea na ujenzi huo, ambapo makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amefanya ziara za kukagua maendeleo ya ujenzi wa soko hilo na kuridhishwa na hatua za ujenzi huo.
Sikutarajia kama nikija baada ya mwezi tutakuta hatua hii ambayo tumeikuta. Kwa hiyo leo nitoe tu na mimi lile ambalo limo kwenye nafsi yangu kwamba nimefurahika sana na nimeridhika sana na juhudi kubwa ambayo kwa kweli mkandarasi wetu huyu ameichukua.
Uongozi na wapiganaji wa kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar wanakutakia kila laheri Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka mitatu ya uongozi wako ulioleta mafanikio makubwa ya kiutendaji kwa maslahi ya kikosi hichi na wananchi kwa ujumla. Asante.